Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ungana nasi sambamba mwanzo mpaka mwisho katika hii video tukikujulisha mambo tofauti tofauti yanayomhusu Rayvanny Vanny Boy. How amekuwa bilionea ghafla? Nini siri iliyopo katika ubilionea huo? Ungana nasi sambamba. Lakini pia usisahau kuturn on notification baada ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kugusa alama ya kengele, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, huku Instagram tukipatikana kwa jina la Hatua TV. Billions kuitamka inaweza kawa ni issue rahisi sana, lakini si issue ndogo kama watu wanavyoifikiria. Hebu fikiria tunapoizungumzia 1000 ina maana tuna 110. Tunapoizungumzia 10,000 kuna 1110. Vivyo hivyo unapoenda kwenye laki kuna 10,000 10. Unapoenda kwenye milioni kuna laki 10. Lakini unapokuja kwenye bilioni 1 ina maana una milioni 1,000. Can you believe it? Yani ni si issue simple simple ambayo tunaweza tukaichukulia kawaida. Yani unapotaja 1 billion ina maana una milioni 1,000 ambazo umezikusanya. Sasa leo Rayvanny, of course, kwanza hongera kubwa sana kwake. Ameingia kwenye historia kubwa baada ya kusaini mkataba mkubwa sana na moja kati ya media kubwa, moja kati ya vituo vikubwa, moja kati ya mitandao mikubwa ya usambazaji wa muziki duniani kwa ujumla, na hii makao makuu yakiwa Afrika ya Kusini inayoitwa Mziiki. Sasa leo alishare nasi baadhi ya videos na picha tofauti tofauti kama nilivyokuonyesha hapo awali, lakini alichokisisitiza ni kwamba tayari ameshakuwa billionaire, na alisema acha nimwambie mamangu akiwa huko nyumbani kwamba mama, tayari nimeshakuwa billionaire. Lakini hakuishia hapo, alisindikiza na caption ambayo anasema mama, your son is billionaire now. I'm so happy to sign my first big distribution deal in the world with my family Mziiki. Mama, mwanao ni bilionea sasa. Thanks God, big thanks to all my fans for supporting me. Get ready for Chui, I'm coming. Mziiki, Mziiki, South Africa. So Mziiki na wao waka comment pale wakasema welcome to Mziiki family, ikiwa ni ishara moja kwa moja akiwa Johannesburg, Afrika ya Kusini. Kwa lugha nyepesi alichokiandika hapa Rayvanny ni kwamba anakuja kutudhihirishia kabisa kwamba yeye mara baada ya kusain deal na mtandao mkubwa ama na moja kati ya kampuni kubwa ya uuzaji na usambazaji wa muziki duniani, sasa anaingia rasmi kwenye orodha ya mabilionea. Yes, ni ishara njema, lakini pia ni pongezi kubwa sana kwake kwa sababu ni hatua kubwa ambayo nadhani kila msanii anatamani kuipiga pindi anapofanya shughuli zake. Sasa ukipita kwenye comments, kwenye ulimwengu wa comments kumezua mambo mengi sana mara mwamba baada ya kusign deal hiyo. Kwanza kama Hatua TV tunaungana na wale wote wanaoitakia mema game yetu ya Tanzania, wanaoitakia mema muziki wetu wa Bongo Flava ili uweze kudumu na kufika mbali zaidi. Hivyo tunaungana na wote kumtakia heri na kumpongeza Rayvanny, ikiwa ni muda mfupi tu ambako wengi walimtabiria down dropping kubwa sana kwamba muda wowote mwamba ata fall down vibaya mno mara baada ya kuondoka katika recording label ya WCB, lakini God is good, tunamuona anaendelea na tour zake, lakini pia anaendelea na shows mbalimbali, na alitangaza kwamba akitoka South Africa ataenda Dubai, mara baada ya Dubai atakuwa na show tena mbili zingine Kenya mpaka mwishoni mwa mwaka, kitu ambacho kinaonyesha kabisa ni nyota njema kwake. Na ndio maana wengine wanasema moja kati ya kitu kinachochangia mtu mafanikio ni kutoka pale ulipo kwa muda fulani, lakini si lazima kuachana na watu unaofanya nao kazi kama maslahi yako yako sawa. Wanasema kuna mentality moja kwamba miongoni mwa sehemu nzuri za kupambana kwa watoto unapokuwa umekua ni kuondoka nyumbani na kwenda kujitegemea. Ndicho kilichofanyika kwa Rayvanny, ndicho kilichofanyika kwa baadhi ya wasanii ambao wanaondoka kwenye recording label kwa hiari, ikiwa ni ishara ya kwamba na wao wamekuwa basi wanaenda kujitegemea. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Imeibuka sana katika mtandao wa Instagram, hasa katika page ya Rayvanny. Kuna watu kibao wanaompongeza, lakini wengine wanampongeza kwa kuendana na vijembe, huku akisema wale waliosema utapotea, nadhani aibu inabaki kwao sasa. Wale waliosema hautofika popote, nadhani wanatamani kukusalimia sasa. Wale waliosema wewe si chochote, nadhani aibu iko kwao sasa. Wengine wamekuwa wakicomment wakisema nenda chui nenda, wewe ndo msanii wetu wa unatuwakilisha vizuri kimataifa. Wengine wanasema heshima yako inazidi kukua na mambo kadha wa kadha. Nikukumbushe tu kwamba kweli kwa heshima Rayvanny ni miongoni mwa wasanii wenye heshima kubwa sana nchini Tanzania inayotambulika duniani, kwa sababu ndiye mshindi wa tuzo ya BET peke yake katika game ya Bongo Flava. Hajawahi kutokea msanii yeyote ambaye amewahi kushinda tuzo hiyo, na ni kama imekuwa na neema sana kwa Rayvanny kwa sababu nyota yake imekuwa kali kupita kawaida. Amekuwa na rekodi nyingi sana ndani ya nchi, lakini pia amekuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika kupanda kwenye jukwaa la MTV EMA ambayo ilifanyika kule Budapest, Hungary. Yeye ndiye alikuwa pia na rekodi hiyo ya kuwa msanii wa kwanza kupanda katika jukwaa hilo. Vivyo hivyo pia alikuwa msanii wa kwanza Tanzania, na kule alikuwa ni msanii wa kwanza kutoka Afrika. Safari hii akiwa msanii wa kwanza Tanzania kuingia katika Golden Club, yani kufikisha jumla streams milioni 100 katika ukurasa wa Boomplay. So ni mtu ambaye amekuwa na tuseme virekodi vingi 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 mno katika karia yake, na saizi ameshaondoka WCB, Wasafi. Huenda pia tukamuona tena kwenye nominees kibao katika Tanzania Music Awards TMA ambazo zilitolewa mwaka jana. Nadhani tunatarajia mwaka huu pia zikitolewa kwa mujibu wa wasanii wanaofanya vizuri zaidi. So nadhani ni jukumu lake sasa kufanya poa zaidi ndani ya mwaka huu, japo ndio hivyo naishia ukingoni, ili katika zile categories zingine, maana Wasafi alijitoa Diamond Platnumz na wasanii wengine wote waliopo kwenye recording label hiyo. Nowadays yuko free, so maybe anaweza akaingia kwenye nomination hizo, au labda akatembea na mfumo ule ule ambao walikuwa nao yeye pamoja na brother yake Big kama wao wanavyomuita Diamond Platnumz. So hongera kwa Rayvanny, hatua kubwa. Alicho nifurahisha tu ni kwamba katangaza hadharani kwamba rasmi ni bilionea, si milionea tena. Ina maana amesaini mkataba ambao ni wa mabilioni ya fedha. Tunafahamu wasanii, mtu anapodistribute muziki wako, ina maana yeye ndiye anayekuwa na baadhi ya haki za kusambaza ambazo zinakuwa na maelewano maalum. So hii ile kupoteza baadhi ya mapato inakuwa inapungua siku hadi siku. Hongera kwake na Mungu aibariki Next Level Music ifike mbali zaidi na iwe na nafasi kubwa zaidi ya kuitangaza Bongo Flava ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Hii ni Hatua TV. Maoni yako ni yapi? Acha comment hapo chini, lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, kutufollow Instagram na pia kulike na kucomment video zetu. Hatua TV with you everywhere.